Mwendo wake lazima ugeuze sura ama ugeuze shingo. Kifupi, huyu mtoto angekuwa kisiki, angekuwa kisiki cha mpi. Wanakwambia mtoto Mwenyezi Mungu, mimi nahisi amemuumba kwa udongo wa magendo, maana kila kigezo kazingatia, na kama atataka cha mimi nini nitamhonga na kuahidi nitamhonga dunia. Yaani vile alivyopangika, kila kitu amezingatiwa, kila kitu ameangaliwa. Yaani huyu mwanamke ni mwanamke fulani nampenda sana, nampenda kupitiliza. Yes, let's do it. Yes, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye vigezo vyake ni masharti na vigezo kuzingatiwa, kila kitu amezingatiwa, na hata Mwenyezi Mungu alizingatia. Yaani kuna muda akikohoa huwa anamuuliza, "Baby, hujaumia?" Huyu mwanamke ndio amenifanya niwe napenda wanawake. Napenda wanawake, napenda mlivyoumbwa warembo na wenye ngozi laini, napenda mlivyopewa mioyo ya kusamehe 7 mara 70, napenda. Si napenda wanawake weusi ama chocolate. Wanakufanya nyumbani urudi na kipaseli tena uscam late, ila wanawake weusi wanaongea jamani. I mean wanasifia. So bro, sikia, mkiwa kitandani mwache afikie kwanza, alafu wewe come late. Ah, hamjaipata? Yes. Mimi napenda wanawake wenye viuno vya nyigu na mizigo ya nyuki. Yaani mzigo fulani hivi kama Sengo Matilda, alafu kaweka demu fulani hivi kafupi kafupi. Sio wenye maneno yachomayo zaidi ya mkuki, bali wenye upendo unaozidi chuki. Napenda. Napenda vile wanaume huwa wanawake hawavaliani chuki. Ila sisi wanaume, mwanangu nipe hiyo bukta, mbona uwanjani navaa tu, au sio? Si napenda wanawake, napenda wanawake wataalamu, wanawake wenye nidhamu. Mwanamke ukiwa ofisini unatamani wae kurudi nyumbani uone lake tabasamu. Napenda wanawake wanaojua kupika chakula kitamu. Manguli wa mapishi. Ila dada, mfanyakazi wa ndani asikushinda kupika chakula, maana wanaume hatueleweki, tunaweza kula chakula na mpishi. Napenda wanawake wanaodeka kama makindakinda, wanaonyumbulika ukiwapinda pinda. Mwanamke atasema bebi wangu ni handsome hata kama ana sura ya kazi kama mizengo pita pinda. Napenda wanaume. Sisi na imani hatupendi wanawake wanaofanya kazi kwenye mitandao ya simu. Wale wanawake ambao ukipiga simu unaambiwa fulani unayempigia. Jamani, anaitwa Fumerson bin Mjeje, mshairi huyo. Amenitunza kwa dola, nitakoma leo. Okay. Wanaume hatupendi wanawake wanaofanya kazi kwenye mitandao ya simu. Wale ambao ukipiga simu unaambia fulani unayempigia hajapokea. Kwa sababu wanaume wote tunajua hao ndo waliotuchongea. Hao ndo waliosema tu maana ya kutolea. Asante.
Naungua na najua kuwa naungua na anajua kuwa anajua kuwa anajua kuwa naungua, pendo langu wameligilibu. Katika chuo kikuu hiki cha malumbano nimehitimu shahada ya kutouliza maswali nisiyokuja kuyapenda yake majibu. Anani take for granted, natambua nifanyayo ni charity, ni mapenzi kwa masharti, pesa, hisia na muda ninaowekeza kwake, najua napata hasara. Na mlani muhenga aliyesema nyama mbichi ni kipenda cha roho, huyu kaka atanitoa roho, sipati usingizi. Mimi na mlinzi tofauti ni mwenzangu anapata mshahara. Si mbele ya rafiki zake alishawahi kunitukana, kwa ndugu na jamaa zake alishawahi kunikana, ila apatapo shida zake husema eti mimi ndo msaada. Nime nasa sana kwenye mtego wa chizi lake, nimerudisha sana majeshi kukwepa manunguniko yake, ila akitimiza azma yake na kuwa trash zaidi ya kimada. Kama ili penzi lingekuwa ni ibada, basi Mungu jua haya ni majaribu zaidi ya Ayubu. Ningeliomba kipengele cha kuachana nalo nikasubiri kudra Kutubu. Maumivu ya hili penzi hayajanikifu, yamenipalia. Hayajanisifu, yamenisulibia. Hayanisanifu, yananinafikia. Hayanipibifu, bali kaburi yananichimbia. Swali kwako mpendwa mpendaji, una uhakika yu wapendwa na mpendwa? Au na wewe ni mpenda mpendaji, unapopenda penda penda? Mpendwa, mabovu limekuangukia, aibu haijagonga hodi ilipokufikia. Mahawara mahawara umewalipia kodi, wengine biashara umewafungulia. Habari za kurubuni wakiwa majirani, wanaume wenzako zimewafikia, na mimi naondoka zangu, wache nuksi kunitia. Wallahi dada, sikia, mwanaume sio ubini kusema hata kufanyia nini uweze kuepukana nao. Muda mwingine tunaacha chao kwa msala upitao. Sikia dada, wanasema penye ncha palipitwa na marefu. Hivi huoni hayo mahusiano yasiyo salama yana sentensi ndefu? Yani mahusiano yasiyo salama. Unaonaje leo ukasema hapana? Kama watarajia mwanamke au mwanaume uliyemtengeneza katika fikra zako adondoke tu pa malangoni pako. Keep on waiting dada. Mara moja moja tengeneza mwili wako, paka mazuri mafuta yako, jinukishe utuli mwili wako, uzibue hisia za nguli. Ukipita barabara yenye fahari, tembea kama fahari mmoja zizi moja. Unasikia dada? Unaelewa kaka? Hutaki kuwa single mingle. Kizuri chajiuza, kibaya kujitembeza, yatakudodea, itakuozea, kuchwa jua litakuzamia. Thank you.
Utaambiwa ati sina mapenzi, utaambiwa sina uvumilivu, utaambiwa sina ubinadamu. Jitahidi mpenzi kuwa na subira, jitahidi mpenzi kuwa na maamuzi. Ungeipata wapi sasa nisingekusimamisha? Pendo letu kwako juu ya penzi. Ladies and gentlemen, wapi makofi ya Rachel? Ila tulikuwa tunajua kama mawasiliano kama shairi, lakini kuna muda kama akawa na catch kweli. Dada, may you heal from whatever you are passing through. Kuna muda pale aliposema sijui nini na nini na nini na nini, ilibaki robo aseme shenzi. Ila mapenzi nyinyi jamani, mapenzi ni sawa mtambuka. Metutesa vidudu, metutesa primary, na kuja kututesa utu uzimani.